Cha mwalimu DJ Kuda, mambo mazuri, mambo mazuri.
DJ Kuda, kuna mtu anaitwa Imran, kuna mtu anaitwa Lesson Kiwel, kuna mtoto anaitwa mtoto wa Neema kutoka mbali, kuna mtu anaitwa Isa Mavuno kutoka Kahama.
Ngoja mimi nisimame huko.
Unanielewa sijue?
Nakuelewa.
Kuna mtu anaitwa makamu wa rais kutoka Kongo. Huyo ni hatari sana brother. Sasa tumeweka heshima na nikwambia wewe Ayoma, tunaenda kuweka heshima. Timu bora katika ukanda wa CECAFA imejulikana. Tumeenda watu wawili, amerudi na point, amerudi na ushindi, amerudi na furaha. Ni timu moja. Timu hii manake tuna kila sababu. Yaani muda mwingine Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, yale madege yake anayo mengi. Inawezekana atupe madege yake mawili kabisa, sema hizi ndege mbili, chukua bwana, chukua wananchi, kwa sababu nyinyi ndo watu pekee ambao mna uhakika wa kuwakilisha taifa.
Ndege mbili mzurule nazo.
Tumekuja kupambania taifa, tumekuja Kigali. Hapa Kigali unavyoona wewe hivi brother, hivi Kigali huu utaratibu huwa hawataki kabisa, lakini kwa sababu sisi timu kubwa wameruhusu utaratibu. Unaelewa sijui? Tumemfurahisha Rais Kagame, tumemfurahisha Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa leo akilala Dr. Mama Samia Suluhu Hassan atasema mwakilishi pekee mwenye ngozi nyeusi, bingwa wa nchi, ameenda ugenini amepata matokeo ya ushindi. Mshindi wa tatu ameenda ugenini amechomoa amepata sa. Kaka, sisi ni wakubwa mno brother.
Mshindi
Nafasi ya tatu ligi kuu Tanzania bara. Ameenda ugenini amepata sare. Bingwa wa nchi ambao amepewa bendera ya nchi, Young African, ameenda ugenini kamkanda chuma mbili. Nilikuwa na mkanda hata chuma tano.
Chuma tano.
Nakwambia atakuja katika uwanja wa Balesa watano. Balesa watano.
Balesa watano.
Si pale mimi pale namtia tano tano, huu naenda kumtia.
Chamazi hiyo. Siku hizi mnaita Balesa watano.
Sasa sisi tumebariki ule, tumebatiza. Kwa sababu Yanga mechi ya pale mtoa chuma tano. Na si kaida yetu. Mechi ya kwanza kabingwa yoyote tunapiga chuma mbili. Mechi inayofuata na kanda tano. Ndio utaratibu wetu. Hapa tumemkanda mbili, tunaenda pale nyumbani na mkanda tano. Na kwa kisia na mkanda tano. Lakini nitafurahi kundi langu nikiwa National, Mamelodi, Wydad Casablanca.
Bana, wewe ni mtu wa pili unaongea hivyo ujue.
Sikiliza. Yeah.
Alikuwa anaongea, tulikuwa na White Mapesa anaongea hivyo hivyo. Timu hizo hizo.
Unajua kwa sababu gani? Hizi mimi sinasemaga ni vilaza. Yaani na unarudia.
Bwana wewe, Wydad, Mamelodi, Ahly.
Wewe si nikwambia, unakumbuka mara mwisho nilifanya interview kwa makumbusho? Nikwambia Wydad ni kilaza na ilikuwa ni timu mbovu msimu uliopita na imesadifu leo. Nikwambia National ni kilaza. Umekutana jana anatoa na Usma katika Super Cup, ndio kombe bora. Yaani achana ya African Football League utakataka yenu hii. Yaani Super Cup duniani ndio inatambulika.
Bingwa sasa.
Bingwa kabingwa na bingwa shirikisho. Ili tujue katika ligi gani kwapo ni bora kati ya kabingwa na shiriki. Jana imesadifi kwa kuwa ligi ya shirikisho ndio bora kuliko kabi, kwa sababu anatoa shirikisho na kwa bingwa wa Super Cup. Kwa manake mashindano ya msimu uliopita ya shirikisho yalikuwa ni timu bora kuliko timu zingine zozote. Sasa mimi namtaka wa
Bana wewe.
Alwatan Abdulaziz mjukuu akipanduka kutoka Morogoro.
Tuambie namna
Sasa umeelewa sasa? Nimekuambia namtaka nani? National, kwa sababu hii inaonekana mimi kama nasema uongo sema ukweli, kwa sababu amepigwa na Usma, ambao Usma mimi ndio kwa kanuni. Nataka nimkande yule mkanda Mamelodi. Mamelodi jana nimemuona. Mamelodi ni mbovu.
ulivyomuona jana dhidi ya wale ba Mukuru wale.
Kaka. Bamuku kutoka Burundi wabovu, National ya wabovu kaka. Yaani tusipochukua ubingwa kabingwa msimu huu. Sisi kama Yanga tusipochukua ubingwa hata tusipo finali itachukua kama miaka 10 au 30, kwa sababu timu bora kwa sasa barani Afrika wenye ubora na upiga mwingi unaobonda, yani tunaubonda mpira mpaka mwenyewe unasikia ladha. Yani timu ambayo inafungwa wenyewe una enjoy, yani anapigwa pira anapigwa na magoli wana enjoy.
Bana, sasa safari bila shaka itakuwa rahisi kwenu. Najaribu kuimagine safari ya wanaotoka Ndola.
Watafika sasa. Amekuja na kosa mbili. Kwanza wale wanatakiwa hata wasije, kwa sababu wanakuja kwa aibu, wanatakiwa kwa miguu, kwa sababu kaka hawezi kupanda Costa, unatoka Tanzania unaenda Zambia kwa Costa.
Vipi? Wale wamepanda mabasi.
Sikia basi, sikiliza bwana, wote tumeona bwana, na nyinyi mlichukua. Wamepanda Costa pale Bungo. Wametoka Costa kule wameenda Zambia. Kwenda kule maana yake ndio kuwakilisha nchi. Mnaenda kucheza mpira mbovu mno. Tena refa anawasaidia, mnapata matokeo, mnapata 2-2. Alafu tena nataka mpande magari. Yaani adhabu yao. Kama mimi ningekuwa Mangungu, yaani adhabu yao mashabiki na wachezaji kwa miguu kutoka Zambia mpaka Dar es Salaam. Kwa sababu ni timu ni bovu. Yaani
Watu wao unasema hivyo, nimepitia kwenye mitandao hapa. Medeli anasema ni sare fulani hivi, anasema sare yenye manufaa kwetu. Wao wanasema hivyo. Alafu kwenye maneno mengi akasema ingawa tumeweza kupata ushindi, ingawa tungeweza kupata ushindi mkubwa zaidi kama tungetumia kila nafasi tulioipata, lakini huo ndio mpira. Asante Power Dynamos kwa kutupa mchezo mzuri wenye hadhi ya ligi ya mabingwa Afrika. Karibu Dar es Salaam. Leo ilikuwa ni siku ya kusoma mashtaka, Oktoba 1, siku ya hukumu.
ndio mimi nakwambia hivi kitu kimoja, sawa? Dynamo kwa nafasi ngapi barani Afrika?
Sikumbuki.
Nakupa 50,000.
Yaani kutafuta timu 70, 80 bora, Dynamos hayupo. Ligi ya Zambia kuna nafasi ngapi katika barani Afrika? Haiko hata katika 10 bora, ndio maana tumewakilishi huyu. Sudan iko nafasi ngapi barani Afrika? Wako nafasi ya 9. Unaelewa si kwa ubora. Ndio maana wametoa timu hizi, wametoa Al Hilal, wametoa na El Merreikh. Kwa sababu ya ubora. Yanga amekutana timu bora brother. Unanielewa sijui? Yaani sisi tumekutana timu bora na tumeonyesha mpira ubora. Sisi si bora, nao ni bora. Tumeubonda, tumepiga magoli mengi. Na leo nimekwambia. So 5 wao kwa hata 10 leo. Nafasi ya Clement Mzize, ya Maxi, ya Lomalisa, ya Pacome ambaye aliokosa, ya Kedi Msonda ambaye alikosa, kaka ndio mpia hata chuma 10. Yao kakosa, umeelewa sijui? Alikuwa anapiga hata chuma 10, lakini hapa tupo kwao Kigali. Sisi tulikuwa ugenini, hata wale nani wale Asas walikuwa ugenini kwao Djibouti. Tuwapiga chuma 2, walivyokuja Balesa watano kapigwa hata, tupo Kigali tumepiga chuma hizi. Aenda Balesa tena mpiga hizi. Msalimie ndugu yako DJ Kuda.
Safari inakuwaje bwana? Safari inakuwaje? Wewe, teacher mwalimu DJ Kuda, kila laheri bwana. Haya.